Bana mtazamaji wa Boncena Online TV, leo ni siku nyingine tena katika kipindi chako pendwa cha ujasiriamali, na kama tulivyokuahidi kwamba mwisho wa mwaka tunatembelea wale wajasiriamali ambao wanafanya vizuri, ambao hawajashikwa mkono, yani bali juhudi zao ni hususan watoto wa kike. Leo tumekuja moja kwa moja mjini Mbeya, tumekutana na dada yetu mmoja anaitwa Twins Win. Kama unavyoona juu hapo jina lake inaitwa Twins Fashion. Bana, atakuja kutueleza kwa nini kaamua kujiita hivyo Twins Win Fashion na why kuna wengine wanajitaga Twins Win Fashion na kwa nini ameamua kusimama katika jiji la Mbeya wakati wengine wanategemea kwenda mjini Kariakoo. Bana, ungana nami wako mtangazaji Boncena Online TV, subscribe alafu tuje ndani uone show nzuri, mambo mazuri, hususan kama ni mtoto wa kike utaka kupendeza, basi njoo msikilize mwenyewe anakuambia nini. Karibu sana, twenzetu ndani mzee. Mtazamaji, nimekuambia pale nje, karibu sana Twins Fashion ndio humu ndani. Kama unavyoona kuna vitu vizuri bana, kuna perfume za kufa mtu humu ndani. Mtazamaji karibu, na kuna mwenyeji wangu kama mnavyoona, kuna wadada wawili wazuri warembo, sijui ni wakina nani, watajieleza wenyewe, watakwambia ni nani na kwa nini wapo hapa Twins Fashion. Bana, hatari. Kama mdada wa kike unaangalia hapa, basi unajua utakuwa unataka kujua hawa wanapatikana wapi. Nimekwambia ni Iyunga jijini Mbeya. Tumesafiri, tumeitwa, tukapanda ndege, tukashuka. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mbona umepoa jamani?
Poa jamani.
Mtazamaji, nataka muangalie udada huyu jamani alivyopoa na matatizo gani? Angalia watazamaji, mfurahi kwanza au hujapendezewa kuwa hapa Twins Fashion?
Hapana, hapana. Nimefurahi afu mmenishtua.
Kutushtua kwetu kutokana na komenti zako ambazo umecomment kwamba jamani napenda mtutembelee na sisi tumekuja, nilitegemea utatufurahia lakini nashangaa.
Nimefurahi jamani, ila tu mmenishtua kwa sababu sikutegemea kuja kwenu kwa leo.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa. Wewe ni nani?
Ni muuzaji wa duka la Twins Fashion.
Dada mambo.
Poa.
Na wewe pia unaweza kutuambia wewe ni nani?
Mimi naitwa Twins Fashion.
Hongera. Hongera jamani, najikomba.
Asante.
Jamani najikomba.
Asante.
Okay. Wewe ndo Twins Fashion. Na kwa nini umejiita Twins Fashion?
Najiita Twins Fashion kwa sababu nina pacha yangu ambaye nampenda sana, nimezaliwa naye siku moja. Kwa hiyo huwaga napenda ofisi zangu zote kumshirikisha na kuiandika jina Twins Fashion kwa sababu tumezaliwa wawili. Ni hayo tu.
Ni kwa nini unatisha sana watu, watu wanakuzungumzia sana mtandao kwamba wewe ni binti mjasiriamali sana, watu wanakuwa wanataka kuiga mfano wako. Ni kitu gani ambacho wewe unacho hasa?
Yaani kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye naleta vitu vizuri, watu wanavipenda, naleta vitu mbalimbali na nywele nyingi ambazo nzuri. Simuona hata mimi mwenyewe nywele yangu niliyovaa ni nzuri, zinakuwa zina muonekano, sileti vitu vya janja janja, naleta vitu ambavyo ni quality.
Changamoto ambayo mimi nahisi kama huku wengi wa wadada kama wewe ambao mnafanya biashara mnakimbilia mjini Dar es Salaam Kariakoo. Kwa nini umeamua kustill Mbeya?
Mimi nafanya hapa kwa sababu hata Mbeya pia kuna watu wanapenda vitu vizuri, kuna wadada wanapenda kupendeza. Hakuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Kwa hiyo hata Mbeya pia kuna watu wanapenda kupendeza, ila sema tu ni kwamba vitu huwaga haviwafiki kwa wakati. Lakini kwa sasa Twins Fashion ipo. Ishwa.
Okay. Twins Fashion yani ni inadili na nini na nini hasa zaidi?
Fashion tunauza nywele original, tunauza lace wig, tunauza nywele mbalimbali, tunauza nywele hata za watu wa bei ya wenye hali ya kawaida. Yaani tuna nywele kuanzia 20,000 mpaka 500,000. Ni uwezo wako mtu, tuna vitenge. Kiukweli yani kuna vitu ni vingi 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 vingi, ni watu tu wanatakiwa wafike Twins Fashion wa kujionea mambo mazuri ndani ya Twins Fashion.
Bana mtazamaji, mwendo wa kudamshi. Ilikuwa Dar es Salaam vitu vya bei tunasikia wakina Gigi. Dar es Salaam sasa hivi Mbeya unadamshi hadi kwa 500,000 mpaka milioni hivyo, na wale wali ya chini wenzangu na mimi mpaka 30,000 hivyo kwa Twins Fashion. Ni changamoto gani ambazo unazipata kupitia biashara yako?
Hapana, sina changamoto yoyote ambayo naweza nikasema napata. Ni changamoto tu za kawaida ambazo nazimudu na uwezo wa kuzicontrol. Lakini kwa biashara namshukuru Mungu, watu wameelewa, wateja wangu wanaipenda Twins Fashion, wananisapoti na mimi nawapenda sana wateja wanaokuja ndani ya Twins Fashion.
Okay.
Wiki iliyopita ulicomment kwenye Boncena Online TV, napenda mnitembelee. So ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Boncena Online TV na wateja wako ambao wanakutazama kupitia Boncena Online TV kuhusiana na Twins Fashion?
Mi wateja wangu kiukweli nawapenda sana, lakini pia nawashauri wateja wangu pia wawe wanaangalia channel ya Boncena.
Tuje kwenye Twins Fashion. So katika wateja wako ambao kuna wengine wako mbali pia wangependa kupata bidhaa zako, so una supply mikoani, mikoa mingine labda Iringa, Mwanza, Arusha au nje ya nchi?
Ndiyo, natuma Sumbawanga, watu wa Kyela, Tukuyu, Chunya, Mkwajuni, Mbozi, Tunduma, watu wote mfike, mshuke tu hapa Iyunga, sehemu mbalimbali za mkoa wa Mbeya. Nawakaribisha sana na natuma mizigo popote kule. Karibuni sana.
E bana mtazamaji, bonge la shavu, na kama kweli unapenda kufanya biashara na Twins Fashion Show, hii ni fursa yako. Anatuma mzigo bure. E bana, Sister Win, unaweza kutuambia hii wigi ni ya bei gani?
Yeah, hii wigi ni 350,000.
E bana mtazamaji Boncena Online TV, kumbe ni bei rahisi tu, 300,000. Kuna watu wanavaa kama hii ya milioni. Pia nataka nijue ya huyu dada hapa umemvalisha naye kapendeza kadamshi, unaweza kutuambia naye huyu ni ya bei gani?
Ningependa uende kumuuliza yeye kwa sababu ni muuzaji.
Eti nani dada nani unasema?
Dada Latifa.
Tifa, mtoto wa Diamond Platnumz, Tiffah Dangote, unaweza kutuambia hii ni ya bei gani?
Yeah, hii hapa ni 250,000 tu.
Mtazamaji, bonge la bahati kwako, ni fursa ya pekee. Njoo Twins Fashion uweze kupata bidhaa nzuri na bei rahisi. Tazama kama hii kwa 300,000, wengine mjini mnauziwa milioni. Jamani, sapoti cha nyumbani, wadada wanaojituma kama maskini ya Mungu, amewaletea nyumbani, yani jirani kabisa na milangoni kwenu. Njoo Twins Fashion Show. So unaweza kuwaambia watu wanakupata vipi na zaidi zaidi ili waweze kuwasiliana nawe kwenye social network, ni mitandaoni, namba yako,
Na namba yangu ya simu ni 0754 23 44 36. 0754 23 44 36.
mitandao ya kijamii.
Ninayo Instagram natumia Winfrida @89. Facebook natumia Winfrida Elias Mkoba.
Unamalizia kupitia Boncena Online TV.
Nawakaribisha sana wateja wangu, nawapenda sana sana sana. Nashukuru kwa kunisapoti, nawapenda watu mbali mbali wanaonisapoti kwa kweli. Fashion tunawakaribisha sana sana sana, karibuni sana wateja wetu.